القائل: كل نفس ذائقة الموت. وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل.
Allahumma salli ala sayyidina.
Nawaomba mumsalie Rasulullah.
Allahumma salli ala sayyidina.
Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma atuambia siku hiyo Rasulullah alinishika bega.
Allahumma salli ala sayyidina.
Akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi, alinishika bega.
Allahumma salli ala sayyidina.
Kwanza nataka utakhayal kuwa mtume amekushika bega. Wewe takhayal utukufu kuwa mtume, maanake siku zote unapomshika mtu bega huwa umempenda, au sivyo? Asema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi thumma qal, halafu akasema mtume, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa hapa duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabil, au wewe ni mpita njia tu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kilugha ya kikwetu ni mtu ambaye yuwapita transit. Siku zote tuambiana ndugu zetu ambao wasafiri na Ethiopian Airlines hutukua ndege kutoka Riyadh mpaka Addis, au sivyo? Addis akaenda zake kwao. Sasa pale Addis ndio transit, abir sabil, wewe wapita njia tu. Ndio hii dunia. Mtume asema kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Juma iliyopita wakati kama huu wa leo, ndugu yetu Sabuha ndiyo aliyeadhini. Bal narudi nyuma, baada ya salati aljum'a tulikuwa na darsa Batha na ndugu yetu Sabuha, sote tunavyomjua alivyo na juhudi za kutaka kusaidia watu, kuhudumia watu, ikawa yuwatuhudumia kwenye darsa. Asri akaja hapa, Maghrib akaadhini na akakimu. Siku saba zinapita, yeye ashaanza maisha ya albarzakh, maisha ambayo duniani huko akhira hujafika. Maisha ya kabri yanaitwa maisha ya barzakh. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa siku hiyo amekaa na baadhi ya masahaba, mara kando akaona watu wachache, akauliza wale watu wafanya nini? Wakamwambia wale wanachimba kaburi. Albara bin Azib, sahaba anayetueleza hadithi hii, asema Mtume aliinuka akaanza kukimbia, hawakuweza kumfikia Rasulullah,
Sallallahu
akakimbia mpaka pale na masahaba wakamfuata. Sahaba huyu asema tulipofika wale wanachimba, Mtume akawa amechuchumaa, mimi nikenda kwa mbele yake, sasa namwangalia Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallam.
Asema namuona Rasulullah yuwalia, sallu ala Rasulillah, yuwalia Rasulullah.
Allahumma salli ala
Halafu akasema ai ikhwani, e ndugu zangu, limithli hadha alyawm fa'iddu, kwa siku kama hii ya leo jiandaeni. Nani anasema hivyo?
Rasulullah.
Rasulullah. Umar mtoto wake ni Abdullah, ndiyo yule aliyetuambia kuwa Mtume alimshika bega akamwambia kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Haya ni maneno ya Rasulullah, yako katika Sahihi al-Bukhari 6416 hadithi yenyewe. Yeye sasa Ibn Umar akaongeza maneno, asemaje? Fa idha amsaita fala tantadhir as-sabah, Utakapojaliwa na Allah ukafikiwa na usiku hui jioni kama sisi, fala tantadhir sabah, usingoje kuwa asubuhi itafika. Wa idha asbahta, na ukajaliwa kuwa kumepambauka asubuhi umekuwa mzima, fala tantadhir almasaa, usingoje kuwa jioni itafika, usingoje, jiandae. Unajiandaa na nini? Waonaje ukimswalia Rasulullah?
Allahumma salli ala
Tunakwenda katika aya ya mwisho iliyoteremka kwenye Qur'ani. Maulama na mufassirin wengi wanatuambia aya ya mwisho iliyoteremka kwenye Qur'ani ni aya ya 281 ya Suratul Baqara. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Rajim.
Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Wattaqu yawman, sikia uzito hiyo, iogopeni siku. Wattaqu yawman turja'una ila Allah, siku ambayo mtarudi kwa Allah. Siku gani hiyo? Yaumul qiyama. Siku gani hiyo? Yaumu taghabun. Siku gani hiyo? Ni siku ya alqari'a malqari'a, siku ambao viumbe vyote watakusanywa. Nakwambia viumbe, sije ukafikiria viumbe ni watu. Viumbe vyote vitasimama mbele vya Allah, vishafufuliwa. Awaluhum wa akhiruhum, wa kwanza kiumbe ambaye hatumjui. Twazungumza viumbe, hatuzungumzi binadamu. Wa akhiruhum, wote watakuwa wamesimama. Ama sisi binadamu tutasimama wakati huo uratan hufatan ghurla, tunafufuliwa sisi uchi bila ya viatu, hatukutahiriwa. Nani aliyesema hivyo? Mswalie Rasulullah.
Allahumma salli ala
Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, arrijalu wanisau, sikiza vizuri, yandhuru ba'dhum ba'dha, wanaume na wanawake wataangaliana. Amwambia siku hiyo ni ngumu, siku nzito, itakuwa hakuna kwenye fikra nkae niangalie tupu ya mtu.
لا إله إلا الله، صلوا عليه.
Allahumma salli.
Wanakusanywa waliokuwa wakidai kuwa ni muluk, wafalme, waliokuwa wakidai utajiri, majabbar, mutakabbirin. Allah anauliza limanil mulku lyaum, ufalme ni wa nani leo hii? Allah atauliza liman almulk alyawm. Hakuna atakayejibu, atajibu yeye mwenyewe Allah, Arrahman, Arrahim, Aljabbar, Almutakabbir, Almalik. Liman almulku alyawm, atajibu yeye Allah, lillah alwahid alqahar. Allah atajibu. Sasa jiandae kwa siku hiyo, siku ambao viumbe vyote, yauma yafiru almar'u min akhihi. Leo wewe ukisikia ndugu yako amfikwa na jambo, mbio wakimbia. Twamuuliza ndugu yetu Ali, ulipoambiwa unaambiwa vipi? Asema sikuambiwa kuwa ndugu yangu amekufa, naambiwa kuwa ndugu yangu ni mgonjwa amezidiwa. Napeleka gari sioni tena, nikifika naona ambulance. Asema ya Allah. Mama duniani aweza kufanya kitu chochote ila kumtupa mwanawe. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, utamkimbia baba, utamkimbia mama, wa sahibatihi wa banihi, utamkimbia mke, utakimbia watoto. Siku gani hiyo? Yauma la yanfa'u malun wala banun, mali watoto hayafai kitu siku hiyo, ndugu yangu. Ndio aya ya mwisho Mwenyezi Mungu asema Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kulingana na yale uliyoyachuma. Wahum la yudhlamun, hakuna atakayedhulumiwa. Kuna hadithi Qudsi unapoisoma unasikia mwili unakutetemeka. Mwenyezi Mungu anasema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi. Allahu akbar.
Allah.
Mwenyezi Mungu yuasema, ya ibadi, enyi waja wangu, mimi Allah. Isikie vizuri shekhe, Allah asema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejikataza dhulma. Wajaaltuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma kuwa ni haramu kubwa, basi msidhulumiane. Siku hiyo hakuna mtu atakayedhulumiwa. Takhayal, unaitwa peke yako bidun tarjuman. Si wajua Kiswahili? Nani aliyekupa lugha hiyo? Sema Allah.
Allah.
Kuna Muhindi, wewe wajua India kuna lugha ngapi? Wewe wajua tu Kenya ziko lugha ngapi? Unasimama mbele ya Allah bidun tarjuman, utajibu. Anakuuliza Allah, hal dhalamaka hafadhati? Sikia shekhe, hal dhalamaka hafadhati, malaika wangu waliokuwa wakiandika wamekudhulumu? Utasema la, utasema la, hawakunidhulumu. Mambo yote ikra kitabak. Halafu atakuuliza unayo kheri uliokuwa ukifanya ya usiri, halaka khafia, una kheri uliyofanya kisiri ambayo hakuna ijuae? Utasema la. Kwa nini? Kwa sababu watakujionyesha. Kila kitu lazima uonyeshe watu. Halafu utaulizwa hal laka udhr, una udhuru wa kujitetea? Utasema la, sina. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamun ma taf'alun. Hafidhin, malaika watukufu hawa. Utaulizwa hawa malaika walikuwa ukihifadhi wamekudhulumu? Utasema la, hawakunidhulumu mimi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tumeaga mwaka, tuanza mwaka, semeni insha Allah.
Inshallah.
Katika kila jumaa itakayokuja tutakuwa tukitaja kheri moja, semeni insha Allah.
Inshallah.
Hivyo ni kusema mpaka mwisho wa mwaka utakuwa na kheri 52 wewe, au sivyo? Waonaje ukimswalia Rasulullah?
Allahumma salli ala sayyidina.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema kheri ambayo tutaanza nao leo, Mtume asema afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua alhamdulillah, sallu ala rasulillah.
Allahumma salli ala
Kwa sababu kiungo ambacho mwanadamu anakitumia carelessly, hajali, ni ulimi. Atasengenya, atadanganya, atatukana, atafanya. Mwaonaje tubadilishe iwe ni dhikrullah? Sasa Mtume asema afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Dhikri iliyo bora ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kusema la ilaha illa Allah. Hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila nani?
Allah.
Qulu Allah. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid la ilaha illa Allah inasafisha uchafu wa ndani ya mwili ambao huuoni. Muulize ndugu yangu Maliki alipokwenda livu, aliporudi nyumba aliionaje? Unafunga milango na madirisha ama hufungi? Unakwenda livu mwezi siku 40, ukirudi unakuta nini? Nyumba imejaa nini? Imejaa. Limeingiaje? Ni kidogo kidogo, na ndivyo madhambi yanavyoingia katika mwili. La ilaha illa Allah inasafisha kalimatu tauhid.
Alfariqa baina alkufri wal iman, la ilaha illa Allah. La ajabu ni mambo mawili, kuna kusahau na kuna kujisahaulisha. Swalieni Mtume.
Allahumma salli.
Nimesemaje Sheikh Baghazali? Kuna kusahau na kujisahaulisha, yani wadharau. Naweza mimi kusahau kusema la ilaha illallah ama siwezi, lakini inapotokea kuwa mara 10 kwa siku Allah anakutumia mtu anakukumbusha useme la ilaha illallah na usiseme, uwaje hiyo? Swalie Rasulullah.
Allahumma salli.
Muadhin anasema Allahu akbar, Allahu akbar, halafu anasemaje?
La ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Na Mtume asema idha sami'tum nidaa faqulu kama yaqulu almuadhin. Ama hasemi mara 10 shekhe, au zaidi ya mara 10, kwa sababu na mwisho iko la ilaha illa Allah, au sivyo? Kwenye tashahud. Lakini hii ambayo Mwenyezi Mungu amekutumia mtu akukumbushe, iwe wewe utosema umejisahulisha ama umedharau, utajibu wewe. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Tutieni nia sasa, tutaanza.
Inshallah.
Katika hadithi nyingine Mtume asema maneno bora ni manne, ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Anza na utakayo. Ukianza na Allahu akbar, ukianza na alhamdulillah, hizi ni bora zote, majina manne. Tuanza na la ilaha illa Allah, na asema wa afdalu dua alhamdulillah, na dua iliyo bora ni mtu kusema alhamdulillah. Baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim katika Qur'ani unaanza na nini? Na alhamdulillah. Nani aliyetufundisha? Ni Allah. Mtume ametuambia afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu dua alhamdulillah. Twaanza na majina haya, twaanza na dhikrullahi, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, ya rahmanu ya rahim, ya rabbal alamin.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna.
Amin.
Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa ant, la ilaha illa ant, la ilaha illa ant, ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر له وأرحمه وأسكنه في الجنة.
Amin.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله.
آمين.
اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صار إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بارك الله فيك.
Ya Rabbal alamin. Jazakallah.
Twakumbushana habari.